Imekuwa inaendelea pale. Sasa hao wanyama wamegawana katika vitengo, nakupa tu mfano. Sasa ukuje huyu wanne ambaye ni chui. Chui, angalia tabia za chui. Chui ana rangi tatu. Rangi tatu ama rangi nne, ana rangi tatu. Rangi ya kwanza ni white, ya pili ni black na mistari kwa mbali ya red. Alafu chui anakaanga juu ya miti. Tabia ya chui sasa. Chui akai chini, anakaa juu ya miti. Tunaongelea tabia. Sasa hii roho ina maana kwamba itakuwa ina nguvu za giza, alafu inajifanya inakamwangaza ndani, lakini itamwaga damu sana. Yaani hii kupata hii kitu utakuwa na giza, kamwangaza na umwagikaji wa damu, alafu inakaa juu ya mti. Na ndio maana nikakwambia Nebukadneza mti ulienda mpaka juu juu, anakaa kwa mti. Hii roho itapenda mti, itapenda vitu fulani vitakavyoleta mafanikio katika maisha ya mwanadamu, katika utawala wa mwanadamu, katika uongozi wa mwanadamu, ataufurahia. Ndio Yesu akasema ni haja gani upate ulimwengu wote na upoteze uzima milele. Tabia ya chui nimekuambia ina rangi tatu, na maana yake na rangi yake nyeupe, nyeusi na nyekundu. Damu, amani kidogo na giza. Bible inasema shetani hujigeuza kama malaika wa nuru, kumbe kuna giza. Hiyo ni tabia ya chui. Tumeiona chui, tumeona karakta zake, tumeona tabia zake. Sasa basi twende sasa katika utawala. Utawala wa kwanza ambao ulikuwa wa kings, walikuwa wanavaanga ngozi. Walipokuwa wakivaa ngozi, wanaweka kama kichwa cha simba hapa juu, wanaweka mdomo kama ni ya chui chui hivi. Hizo nguo si ngozi za wanyama, walikuwa wanavaa wale wapiganaji, wale wanajeshi. Utawala wa pili ambao ulikuja ukasema hapana, itabidi tutumie sasa kura. Ndio maana usikie zile tubu alikuwa na mbavu mdomoni mwake. Sasa ikawa mtu anashawishi mtu kwa maneno, anashawishi watu, anawabembeleza, nipigie kura, mkishanipigia kura mimi nitawasaidia watoto wenyu watakuwa bla bla, vitu kama hizo. Nataka uelewe vizuri vile utawala ulienda, na kweli watu wakawa wanapiga kura. Lakini sasa ukishapiga kura, amekuweka mdomoni mwake na ameweka kwenye meno. Tuangalie tabia ya meno. Biblia inasema baba wamekula chakula cha watoto bado haijaiva meno amekufa. Na hapo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Meno yani mtu anakutega, anakupa kitu lakini anakutegeshea. Kwa hiyo kitu, hiyo mtawala huyo. Huo ni utawala unaendelea polepole, unabadilika badilika, mnaona maendeleo yako. Sasa ikawa kwamba wakati mnapigia kura mtu, mama, baba, mtoto, mmeuzwa na huyo mtu. Hivyo ndivyo utawala ulivyosema, ilikuwa kwenye mdomo, nyama ndio hizi kula, ndio maana nyama ndio hizi tena kula utakavyo. Sasa ukishapata uongozi, ukishapigania upate hiyo cheo, upate huo urais ama upate vitu gani, my friend, utafanya unavyotaka, utakula chenye unataka, utapakonya watu mashamba venye unataka. Ndio venye alimaanisha huyo tubu. Alafu chui, Chui huyu chui nataka umwangalie sasa. Huyu chui angalia sasa wakati uongozi ulipoingia, uniform ya wanajeshi inakaaje kama ile chatu chatu. Ya polisi kwanga kama chui chui. Kwa nini Kenya, Tanzania, Uganda, dunia mzima lazima zilikuanga chui chui? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wangekuwa tu black kwa kama black, red kwetu kama red, white kwetu kama red, ya Tanzania kwa black black, kama ni ya Uganda kwa, mbona zote zilikuwa chui chui? Hata kama hazifanani, paji ndio zinageuzwa. Alafu akasema kwenye mgongo wake walikuwa na paji ngapi? Nne. Chui, utawala wa chui. Utawala wa chui. Utawala wa chui. Utawala wa chui. Nimekimbia sana. Sasa watubu ulikuwa namna hivyo. So utawala wa chui ambao ni wanne, hiyo info nimetaja. Sasa ukawa na mabawa manne. Ukumbuke kwamba utawala wa mwisho ambao tuko nao saa hii sasa, ambao uko uhuru wa kujieleza nini, kuna watu watatu, kuna rais, kuna vice president na kuna waziri mkuu, alafu kuna mnani wa bunge anaitwaje, speaker wa bunge. Watu wanne ndio wakubwa katika serikali, walikuwa na mabawa manne nyuma yake na wakapewa mamlaka. Ndio tuko nayo saa hii. Hiyo ndio inaongoza dunia. Hiyo ndio inaongoza dunia. Umeelewa vizuri? Ukienda kuongoza kwenye cheo, naomba polisi hapa mnisaidie, kama ni polisi ama mwanajeshi, please comment pale, ama kama ndugu yako ni mwanajeshi muulize, sijui hapo. Kuna vitu inaitwanga page ili uwe mtu general, ukuwe sijui paka ukuwe kama chief general, ukuwe commander, ukuwe nani. Kuna zile wanabandikanga watu hapa, but naamini ukipata ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wewe unakuwa meja.
Sijui kama iko ya tano mpaka ya sita, but mtanisaidia. Kwa hivyo iko kwa mgongo, wanapewa page. So kumaanisha kwamba utawala wa kwanza ulikuwa wa kings, ukaisha. Utawala wa pili ukakuja wa kumatch kama tubu. Unajua tubu ana miguu kama visu, na ujue wanajeshi wana boots. Ukipatikana umevaa boots ya polisi ndani, wana boots. Ehe. Alafu utawala huo ukaenda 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 ukabadilika, ukakuja sasa kupiga kura na uhuru wa kujieleza ukakuja sasa ni wachui ambao una rais, una vice, una waziri wa mkubwa wa waziri, alafu kuna spika wa bunge na polisi pia wakaja sasa, ambao tuko nao sasa hii. Lakini wakasema, ukiendelea kusoma Danieli inasema, lakini utawala huu wa sasa na ule wa mwisho utakuwa hauna nguvu kama huu wa kwanza. Ndio maana mtapata, mtatukana rais, mtafanya nini, but yote ilieleweka. Lakini kuna utawala wa nne wa mnyama ambao huu utawala hatujauzungumzia, nimekusema sitauzungumzia, nitauzungumzia kwa pati nyingine huko. Kwa hivyo mtu wa Mungu, unataka kujua utawala wa mwisho ukoje? Unataka kujua na kanisa iko wapi katika utawala? Tutaupata. Kanisa liko wapi? Maana nimekuambia tulikuwa ni tawala mbili, ilikuwa tawala ya kanisa na utawala wa wanadamu. Lakini wanadamu walipogeuka, utawala ukarudi kwa serikali, kanisa ikapotesha utawala. Mnyama alipata wapi nguvu? Anakuja na system gani mpaka atuingize box, mpaka atumalize wote? Nataka ufuatilie hizo jumbe, naleta next.